كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من البدع والضلالات. معاشر المسلمين، عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فإنه قد فاز المتقون. قال الله: إن للمتقين مفازا. عباد الله، enyi waja wa Allah, nakuhusieni sambamba na kuihusia nafsi yangu kunako swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, lianna at-taqwa hiya sababu lidukhulika fil jannah, kwa sababu kumcha kwako Allah ni sababu ya kuweza kukuingiza wewe katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wal ma'siyatu aidan hiya sababu lidukhulika fil nar, na kumwasi kwako Allah subhanahu wa ta'ala ni sababu ya wewe kuweza kuingia katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, waliyadhu billah. Ilamu ya ibadallah, ma zilna fi shahr Rajab, shahr alladhi ikhtarahu Allah jalla wa ala min ashhur al-hurum. Fahamu ewe mja wa Allah kwamba sisi bado tumo katika mwezi mtukufu Rajab, mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameuchagua kuwa ni katika miezi yake mitukufu. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar, nafahamu kwamba Mola wako anachagua, anaumba kila anachokitaka na anachagua katika kile anachokitaka kuwa ni bora kuzidi kingine. Wal-ikhtisar am wal-ikhtiyar wal-istibaa wal-istifaa الدال على ربوبيته ووحدانيته وكمال حكمته وعلمه وقدرته. Fahamu hewe mja wa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Allah jalla wa ala anaumba kila anachokitaka na pia anachagua katika kila anachokitaka. Wa min ikhtiyarihi wa tafdhilihi ikhtiyarihi ba'd al-ayyam wash-shuhur wa tafdhiliha ala ba'd. Nafahamu kwamba miongoni mwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyachagua kuwa ni bora ni miongoni mwa masiku yake. Kuna masiku ambayo ni bora kuzidi masiku mengine, washuhur alkadhalika na miezi, wa tafdhiliha ala baadhi, na Allah subhanahu wa ta'ala akawa hiyo mwezi ameifadhilisha baadhi ya miezi mingine. Waqad ikhtara Allah min baini shuhur arba'atu huruman, na katika Allah subhanahu wa ta'ala katika miezi aliyoichagua ameichagua miezi minne. Qala Allah jalla wa ala inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Ibadallah, enyi waja wa Allah, fahamu kwamba miongoni mwa mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyachagua kwa hekima zake na kwa elimu yake na kwa kudura zake Allah jalla wa ala akasema, inna iddata shuhuri inda Allah, hakika idadi ya miezi kwa Allah subhanahu wa ta'ala 12 shahran fi kitabillah, ni miezi 12 ambayo ipo katika kitabu cha Allah. Yauma khalaqa as-samawati wal ard, siku alipokuwa ameumba Allah subhanahu wa ta'ala mbingu na ardhi. Minha arba'atul hurum, lakini Allah akasema katika hiyo miezi 12 kuna miezi minne ambayo hiyo miezi ni mitukufu. Dhalika ad-dinul qayyim, hiyo ndiyo dini iliyokuwa ya sawa sawa. Fala tadhlimu fihinna anfusakum. Allah subhanahu wa ta'ala akatwambia kwamba msizidhulumu nafsi zenu katika hiyo miezi mitukufu minne. Ma hiya al-ashhur al-hurum, je, ni hipi hiyo miezi minne ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia kwamba tusidhulumu nafsi zetu katika hiyo miezi? Wal ashhur al-hurum waradat fil aya mubhama, hakika ya hiyo miezi mitukufu imepokelewa katika aya hali ya kuwa hiyo miezi haijabainishwa, miezi haifahamiki, isipokuwa Allah amesema kwamba ni miezi minne. Wajaat sunna bidhikriha, ikaja sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja kuitaja hiyo miezi na kuja kuibainisha. Fa an Abi Bakra radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam khataba fi hijjati al-wada' wa qala fi khutbatihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja kuibainisha hii miezi. Hadithi kutoka kwa Abi Bakra kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam khataba fi hijjati alwada, alikhutubu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hija ya kuaga. Waqala fi khutbatihi, na akawa amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hutuba yake, inna zaman qad istadaraka hayatihi yawma khalaqa Allahu as-samawati wal ard as-sanatu 12 shahran minha arba'atun hurum thalathun mutawaliyat dhul qa'da wa dhul hijja wa muharram wa rajab mudhar alladhi baina jumada wa sha'ban. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, inna zamana qad istadaraka hayati, hakika zama zinazunguka kwa ule mzunguko wake. Yauma khalaqa Allahu samawati wal ard, pindi alipokuwa ameumba Allahu subhanahu wa ta'ala mbingu na ardhi. Asanatu 12 shahran, akasema mwaka mzima kunapatikana ndani yake miezi 12. Minha arba'atun hurum, miongoni mwa hiyo miezi kuna miezi minne mitukufu. Thalathun mutawaliyat, akaibainisha hiyo miezi akasema miezi mitatu ni yenye kufuatana. Akaitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema Dhulqaada wa Dhulhijja wa Muharram, na akautaja mwezi wa mwisho ambao ni mwezi wa nne, akasema wa Rajabu Mudhar alladhi baina Jumada wa Shaban, akasema mwezi huo wa nne ni mwezi wa Rajab ambao huko baina ya Jumada wa Shaban, ambao na sisi leo hii tumo ndani ya huo mwezi wa Rajab, na ni katika mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameweza kuufanya ni katika miezi mitukufu minne. Wa hadha sha'nu Rajab min ashhur al-hurum alladhi ikhtarahu Allah jalla wa ala, na huu mwezi wa Rajab ni katika miezi minne mitukufu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameichagua bihikmatihi wa ilmihi wa qudratihi. Wala yanbaghi lil'abdi almuslim an yadhlima nafsahu fi hadha ash-shahr, na bas haipatikani kwa mja muislamu kuweza kuidhulumu nafsi yake katika hii miezi mitukufu minne. Nafahamu kwamba tumo ndani ya mwezi wa Rajab miongoni mwa ile miezi minne. Hadha shahr, huu mwezi wa Rajab, wajibu alayhi an yajtaniba ala almaasi, na ni wajib juu ya mja kujiepusha na maasiya wal munkarat wal bidah, na kujiepusha na mambo ya munkarat na mambo ya kuzua katika dini, wa fil umuri alkhabith, na katika mambo ambayo ni mambo machafu, allati la yurdhihi tabaraka wa taala, mambo ambayo atakayoyafanya mja yakawa hayamridhishi Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana ya Allah subhanahu wa ta'ala akasema, fala tadhlimu fihinna anfusakum. Aqulu qawli hadha wa astaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.
Alhamdulillah ala ihsanihi wa shukru lahu ala 'azami ni'amihi wa imtinanihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ta'ziman li sha'nihi, wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu wa safiyyuhu wa khaliluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, fattaqullaha ya ibadallah haqqa at-taqwa wastamsiku min al-islam bil urwati al-wuthqa wa'lamu anna ajsadakum 'ala an-nari la taqwa. Ibadallah, enyi waja wa Allah, mcheni Allah ukweli wa kumcha na shikamaneni na Uislamu, kwa sababu kushikamana na Uislamu ndo kamba iliyokuwa madhubuti. Alkadhalika fahamuni kwamba viwiliwili vyenu haviwezi hata siku moja kuweza kustahimili moto wa Jahannam. Na tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aviweke mbali viwiliwili vyetu na moto wa Jahannam. Ibadallah, enyi waja wa Allah, tumeisoma aya katika hutuba yetu ya kwanza. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, akiwa anaelezea miezi minne. Allah akatuhusia na kutuambia kwamba msidhulumu nafsi zenu katika hiyo miezi. Walakin ma'al asafu shadid, lakini katika mambo ya kusikitisha mno, leo hii kunapatikana watu ambao wanazusha mambo ambayo hayana asli katika dini ya Allah na dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanaweza kuyazusha katika huu mwezi wa Rajab. Na wafahamu kufanya hivyo, kuzusha katika haya masiku au kuzusha katika dini ya Allah ni jambo ambalo ukilifanya utakuwa unaidhulumu nafsi yako. Miongoni mwa mambo ambayo wameweza kuyazusha katika mwezi wa Rajab, as-sawm fi hadha ash-shahr, ولم يصح في فضل الصوم في رجب باختصاصه شيء عن النبي صلى الله عليه وسلم ولا أصحابه، na wala hakujasihi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo ambalo ni khasa ambalo linahusiana na saum, wala kwa masahaba zake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba walilifanya hilo jambo au walifunga hayo masiku katika huu mwezi wa Rajab. Wa inma shura fihi min as-siyam, shura fihi min as-siyam ma shuriya fi ghayrihi min ash-shuhur min siyam al-ithnain wal-khamis wal-ayyam ath-thalathah al-bid wa siyam yawm wa iftar yawm. Bal lile ambalo limewekewa sheria katika saumu ni zile saumu ambazo zinapatikana katika miezi mingine, saumu ya kufunga siku ya Jumatatu na kufunga siku ya Yaumul Khamis na kufunga thalathatu ayyamul bid, masiku matatu meupe ambayo yanapatikana ndani ya mwezi. Alkadhalika na kufunga siku na ukafuturu siku ambayo ni sunna ya Nabiullah Daud alayhi salatu wasalam. Haya ni mambo ambayo Waislamu wanaweza kuyazua katika huu mwezi wa Rajab na wakawa wameyanasibisha katika dini. Lakini na miongoni mwa mambo ambayo wanaweza kuyazua katika huu mwezi wa Rajab, min alqurraa qissatu al-mi'raj wal-ihtifal biha, ni katika wale ambao wanasoma kisa cha Miraj, wakawa wanasoma kisa cha Miraj na kusherekea kisa hicho fi lailati sabi' wal 20 min shahri Rajab, katika siku ya 27 katika huu mwezi wa Rajab, wakawa wanasherekea hiyo siku ya Miraj Wa takhsis tilka al-layal am takhsis tilka al-layl biziyadati ibada ka qiyam al-layl wa siyam nahar au ma yadhharu fiha min al-farh. Wakawa wanasherekea siku ya Mi'raj, wakawa wanazidisha ibada katika huo usiku, ima wakiswali qiyamul layl na wengine wakifunga hiyo siku ya 27, wakafanya ibadati mbalimbali, wakasherekea hiyo siku ya Mi'raj, wakaandaa sherehe zao, wakisoma katika hizo sherehe milango ya maulidi na mambo mengineyo. Na katika kulifanya hilo na kukusanyika huko kunapatikana ndani yake maasiya ambayo maasi hayo yako wazi, min al-ikhtilat wal-ghina am wal-aghani, miongoni mwa maasi ambayo yanapatikana katika kusherekea hiyo siku ya 27 ya mwezi wa Rajab ni maasi ambayo yanapatikana katika kuchanganyikana baadhi ya wanaume na baadhi ya wanawake, walaghani, na kupatikana ndani yake kuimba, wasail almunkarat, na minkar amna munkar na minkar mingineyo ambayo inapatikana katika hiyo siku ya 27. Hadha wa sallu wa sallimu ala imam almursalin wa qa'id al'uzz almuhajjalin. Faqad akramakum Allah ta'ala bis-salati was-salam في محكم كتابه حيث قال عز قائلا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم أرض عن الأربعة الخلفاء الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن سائر المؤمنين وعن المؤمنين والمؤمنات وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين وجندك الموحدين. اللهم آمنا في أوطاننا، واجعل أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك برحمتك يا أرحم الراحمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.